Lolote ambalo wanasimba wa eneo husika watachagua kwenda kufanya usafi. Lakini kama zahanati yenu ya kijiji, shule yenu ya hapo mtaani, chochote kile kinahitaji marekebisho, kinahitaji kufanya maboresho, basi tunawaomba na tunawaagiza wanasimba kila mmoja katika eneo lao, kwa maana ya tawi, kwa maana ya mtaa, kwa maana ya group la WhatsApp, waende wakafanye maboresho. Huku makao makuu tuna project mbili: kuchangia ujenzi wa wodi ya mama na mtoto hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini vile vile kuchangia ujenzi wa wodi ya hospitali visiwani Zanzibar. Kwa hiyo na wanasimba wengine katika maeneo yao ambako kuna hospitali, kuna shule, inategemea na uhitaji wa eneo husika, waende wakafanye hilo jambo. Kila tawi, kila kundi litakalofanya activities yoyote, tunawaomba wawe na wapiga picha wazuri, wapige picha zao, tutawapa namba, watume matukio yao, na sisi kama Simba makao makuu tutawatangaza kwa kile ambacho wamekifanya. Lakini ndani ya wiki ya Simba tutakuwa na siku maalum ya kutembelea mashujaa wetu wa Simba, malegend mbalimbali ambao wamefanya kazi kubwa ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Hapa tunazungumzia viongozi, tunazungumzia wachezaji. Yoyote ambaye amefanya kazi kubwa ya Simba Sports Club, kutakuwa na siku maalum ya kuwatembelea katika maeneo yao kwa ajili ya kuwashukuru, kuwatambua na kuendeleza kudumisha historia yao. Lakini kutakuwa na siku vile vile ya kuwatembelea wazee wa Simba Sports Club. Hakuna kijiji kinachokosa wazee, na Simba tuna wazee wetu, na tayari mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu ameshaanza zoezi hilo. Wikiendi iliyopita alimtembelea mzee Makamba. Hili litakuwa ni zoezi endelevu ndani ya wiki ya Simba. Kutakuwa na siku maalum tunawatembelea mashujaa wetu. Wapo wana Simba wengi katika maeneo mbalimbali ambao wamewahi kufanya makubwa ndani ya Simba. Kwa hiyo wana Simba katika eneo lenu, kwa mfano Simiyu, yupo mtu ambaye aliwahi kuchezea Simba, basi mna jukumu la kwenda kumtembelea shujaa huyo na kuonesha kwamba tunatambua kazi kubwa ambayo aliifanya ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Lakini vile vile ndani ya wiki hii ya Simba hii ni siku, yani ni kama tunauanza mwaka mpya hivi. Kuna mwaka wa fedha wa serikali, kuna mwaka wa kila kitu, na Simba tunakuwa tuna mwaka wetu. Tunapoelekea kwenye Simba Day tunakuwa ni mwaka mpya wa Simba. Yapo matawi mengi nchi nzima ambayo mengine yameshachoka choka, bendera zake zimepauka, zimechanika. Kuelekea kwenye mwaka mpya wa Simba, tunawaagiza matawi yote ya Simba kuyaripea, kuyarekebisha matawi yao, kupaka rangi matawi yao, kubadilisha bendera na kuweka bendera za kisasa zenye muonekano mzuri. Timu yetu ni timu kubwa barani Afrika, ina wadhifa na ina jina kubwa, na hivyo tungependa huu ukubwa tulionao ambao umeanzia huku juu ushuke mpaka chini. Yaani mtu akiona tawi la Simba liakisi ukubwa wa Simba Sports Club. Sio mtu anapita kwenye tawi la Simba anakuta katawi kamechoka, kamepauka, bendera zimekuwa nyeusi badala nyekundu. Kusema kweli, tuwaambie tu wana Simba kwamba tunahitaji maendeleo haya ambayo Simba tunayo ya unadhifu tuliokuwa nao na ukubwa tuliokuwa nao utamalaki mpaka kwenye matawi yetu.